Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo tunaanzia banda la VETA. Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA imeshiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa hapa uwanja wa John Mwakangale Uyole Mbeya. Halikadhalika VETA pia imeshiriki kwenye Nane Nane katika kanda nyingine mbalimbali ambazo nako tutawapeleka. Naitwa Pascal Mayala, karibuni. Baada ya kuona nini VETA wameleta kwenye Nane hii hapa Mbeya, tunaye mkurugenzi wa VETA CPA Antony Kasore atatueleza kidogo kuhusiana na ushiriki wa VETA kwenye Nane Nane hii kitaifa, alafu na mambo mazuri ya VETA ambayo mmeyaona yana maana gani kwa VETA na kwa Watanzania kwa jumla.
Naitwa Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo hii tupo katika viwanja hivi vya Nane Nane mkoani Mbeya, ambayo ndio shughuli hii inafanyika kitaifa hapa, na tunachokifanya sisi kwa upande wetu VETA, nadhani mmejionea yale ambayo VETA tunayafanya, na kama tunavyoona kauli mbiu ya Nane Nane inavyosema, vijana wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Na katika misingi hiyo sisi tunatizama katika mfumo endelevu. Ukitizama mfumo endelevu kwetu sisi VETA tunatizama vijana na wanawake katika kuwapatia ujuzi, kuwapatia mafunzo, lakini pia na kuwaandaa kuwa wabunifu ili waweze kushiriki vizuri kwenye masuala mazima ya kilimo ambayo mwisho wa siku tunaweza kupata vyakula vyetu. Na sisi VETA kama tunavyojua tunatoa ujuzi mbalimbali, na katika hili eneo la kilimo na masuala mazima ya uandaji wa chakula na kuwa na chakula pia bora nchini, sisi VETA tunatoa pia mafunzo katika hili eneo la kuwafundisha watu kwa swala mazima ya kilimo, na tunatoa mafunzo ya kilimo katika maeneo ya kuwafundisha watu wa kuandaa masuala mashamba, lakini pia na kuwafundisha zana za kilimo zote, namna ya kuzitengeneza, lakini pia na namna ya kuzitumia. Lakini sambamba na hilo tunafundisha pia namna ya uhifadhi wa vyakula, namna ya kuweza kuprocess chakula ili mwisho wa siku kiweze kukaa muda mrefu na mwisho wa siku waweze kuweza kuingia sokoni. Sasa VETA sisi tuko maeneo yote nchini, tuko katika mikoa, tuko sasa hivi katika wilaya kadhaa, na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa katika mwaka wa fedha uliopita takriban bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vingine 65 ambavyo ni vyuo 64 katika wilaya zilizokuwa zimesalia hazina vyuo vya VETA, lakini pia na chuo kimoja katika mkoa wa Songwe ambao ulikuwa hauna chuo cha VETA. Kwa hiyo nia ni nini? Nia ni kwamba serikali inahitaji huduma hizi za mafunzo ya ufundi stadi ziweze kwenda kutolewa kwa wananchi kwa urahisi na kwa ukaribu. Na katika kulifanya hivyo, maana yake tunalitizama pia swala la ujuzi unaotakiwa katika maeneo mbalimbali. Na nchi yetu kama tunavyojua, kilimo ndiyo sekta kubwa sana katika nchi yetu. Na katika kilimo hicho ndipo watu wengi wamejiajiri. Katika kilimo ni watu wengi sana, asilimia karibuni 70 ya wananchi wamejiajiri katika shughuli za kilimo. Na katika hilo eneo ndipo sasa na sisi VETA tunatoa ujuzi na kuwapatia wananchi elimu na mafunzo katika maeneo hayo ili waweze kwenda kushiriki vizuri katika hii sekta, lakini kushiriki vizuri katika upataji wa mazao, lakini pia na kufanya kilimo kilicho bora. Sasa sisi VETA tunasema kwa sasa hivi tunafanya shughuli kubwa sana, na tumefanya shughuli kubwa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo. Tumefanya mradi mmoja mkubwa unaitwa mradi wa TANPAC, ambao ni mradi unaitwa kwa kudhibiti sumukuvu. Na kama tunavyojua kuna mazao ambayo yalikuwa yanapata shida na hii sumukuvu ambayo inakuja kuleta maisha au mtu kuja kupata tatizo la kansa. Sasa tumefanya mradi huo katika wilaya 20 nchini Tanzania bara na visiwani. Na katika hizo wilaya vijana hao 420 wamepewa mafunzo ya kuweza kutengeneza vienge vya chuma, ambapo hivyo vienge vinakuja baadaye kuja kutumika kuhifadhi mazao, ambayo yale mazao sasa wananchi watakuwa wanaweza kuhifadhi, wakulima, ili mwisho wa siku wanavyotaka kuja kuyauza, wanavyotaka kuja kuyatumia yasije yakawaletea madhara. Kwa hiyo tumefanya huo mradi mkubwa kwa vijana 420, na wale vijana 420 ili kuweza kutengeneza sasa mfumo endelevu katika chakula. Wale vijana sasa zimenunuliwa vifaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza hivyo vifaa, hizo metal silos ambazo zitatumika kuhifadhia mazao. Kwa hiyo na hivyo vifaa vijana wale wanaenda kugaiwa kutoka katika wilaya 20 na vijana hao 420 kila mmoja anaenda kupata seti ya kifaa ambacho kitakuwepo na vifaa muhimu kwa ajili ya uchomeleaji wa kutengeneza vifaa hivyo. Na tunaamini vijana hawa wataenda kutumia katika hizo wilaya zao kutengeneza vienge vya chuma, lakini pia wanaenda kujiajiri sasa na kuwaajiri vijana wengine wenzao, lakini pia wanaenda kufanya pia shughuli zingine, sio tu kutengeneza hizo vienge vya chuma, lakini wataenda kutengeneza mageti, milango, madirisha na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuingiza kipato na kuweza kujikomboa wao wenyewe kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunavyolitizama kwa kutizama tu huu mwongozo unaotolewa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, ni mradi ambao tumeufanya vizuri na tunaamini tutaendelea kuhakikisha katika wilaya zingine tunatoa huduma kama hizo na vijana wanaweza kufaidika na kuweza kushiriki vizuri katika shughuli za kilimo na shughuli pia za miradi ya kilimo inayokuwa inafanyika hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha pia wananchi katika maeneo yetu mengi yana shughuli za Nane Nane zinapofanyika hapa nchini. Kila mkoa ambapo Nane Nane inapofanyika na sisi VETA tumeshiriki, utaingia VETA utaona nini tunachofanya, kuanzia katika utoaji wa mafunzo na ujuzi ambao mwisho wa siku vinampelekea mwananchi wa Kitanzania kuweza kupata ujuzi wa kuweza kushiriki vyema katika shughuli za uchumi. Lakini mwisho nipende kusema serikali imeona umuhimu wa kuwa na wananchi ambao wanakuwa na ujuzi na kuwa na elimu na mafunzo mazuri katika haya maeneo mazima ya vocation. Ndio maana hata sasa hivi tunasikia habari ya sera ya elimu, sera ya elimu. Hii sera ya elimu sasa hivi kama tunavyojua imekuja kutaka kuboresha maisha ya wananchi na kuweza kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Na katika hivyo hii sera sasa inakuja kuwaandaa vijana kuanzia hapo kwenye ngazi ya sekondari kuwa na mafunzo ya elimu ya amali. Na mafunzo ya elimu ya amali ni haya mafunzo tunaosema sasa ya vocation. Ndio sasa vijana watajengwa kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Vijana wanapomaliza hata form 4 aweze kuwa ni mkulima mwenye ujuzi na mwenye uwezo wa kuweza kufanya shughuli za kiuchumi katika nchi yake. Kwa hiyo yote haya VETA tunashiriki na tunaiahidi serikali katika kuhakikisha tunatekeleza vyema haya yote yanayotakiwa. Kwa hiyo napenda kwa si wananchi kuweza kufika katika vyuo mbalimbali vya VETA kuweza kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana pia na masuala ya kilimo, lakini pia kuhusiana na masuala ya mifugo na mambo mengine, ujuzi wa kila aina sisi VETA tunautoa. Kwa hiyo karibuni sana na tunawakaribisha katika banda letu ile la Nane Nane hapa mkoani Mbeya na mabanda yetu mengine yote, muweze kuifahamu zaidi VETA na kuweza kuona bunifu mbalimbali zilizopo katika VETA. Asanteni.
Asante sana. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Antony Kasore akitukaribisha kwenye banda la VETA hapa Nane Nane kitaifa, uwanja huu wa John Mwakangale Uyole hapa Mbeya. Na sasa wapenzi watazamaji, niwaingize kwenye banda la VETA muone baadhi ya vitu ambavyo mkurugenzi mkuu amevizungumza. Hali kadhalika nitawapeleka kwenye baadhi ya mabanda ya VETA kwenye baadhi ya mikoa kwenye zile Nane Nane nyingine, muweze kuona VETA imetapakaa kiasi gani na imeleta nini. Alafu mwisho nitarudisha kwa CPA Antony Kasore kwa ajili ya wito na neno la kutuaga.
Kwa jina naitwa Mwalimu Liston Siwingwa, ni mwalimu wa Chuo cha Ufundi Stadi VETA Songea. Hii mashine ni kwa ajili ya kukausha vyakula, inakausha vyakula mbalimbali pamoja na matunda. Na hii mashine inaweza kukausha kwa wakati moja kilo 120 za chakula ambacho utaweka ndani kwenye mashine. Hii mashine inatumia umeme na inatumia umeme kwa gharama chini kabisa. Kwa mfano, ukikausha tangawizi kwa masaa 10 utatumia uniti 15 ambayo gharama yake haizidi shilingi 5,000. Kwa hiyo mashine ni mkombozi kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wanaweza kuitumia kwa ajili ya shughuli zao za kawaida.
Sehemu nyingine ni uimarishaji usalama wa chakula, na hapa ndio naona sasa ule mtambo, na hivi ndio vile vienge, na hawa ndio wale miongoni mwa wale vijana 420 mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Antony Kasore aliwazungumzia. Hebu tueleze kidogo kwa kifupi hiki nini tunachokiona hapa mbele.
Kwanza kwa majina, mimi naitwa Mhandisi Joseph Kimako, ni afisa ufuatiliaji na tathmini ya mafunzo, lakini mratibu wa mradi wa sumukuvu. Hiki ambacho kinaonekana mbele yetu ni mfano wa kienge. Wakati tunawafundisha wale vijana 420 kujua namna ya kutengeneza vienge vya chuma ili kuzuia athari ya sumukuvu kwenye mazao ya nafaka, kabla tujapeleka kutengeneza kwenye kienge chenyewe, tunaanza kwa kutengeneza prototype kama hii. Hii tunatumia makaratasi magumu Hapa kijana anaweza kujifunza kudesign, anaweza kujifunza kupima, anaweza kujifunza kukata na atajifunza kuunganisha. Baada ya kukamilisha ujuzi huu, manake kijana atakuwa amewiva sasa. Tunachokifanya baada ya hapa ndio tunampeleka kwenye malighafi halisia, kwa maana ya mabati ambayo ataweza kutengeneza kienge cha chuma halisi. Kwa hiyo hii ni prototype. Kabla hujaanza kutengeneza kile chenyewe, lazima uanze kutengeneza kienge ambacho cha mfano kama hivi ili kuonyesha umaridadi wako.
Na tutaona, tutashuhudia ile siku ya Nane Nane vijana wakipewa vifaa vya kutengeneza vihenge.
Mimi naitwa Mwalimu Frederick Uliki, ni mwalimu wa kutoka Chuo cha Ufundi Kionda Morogoro. Hapa tunaonyesha ubunifu wa mashine ya kupalilia mashamba. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana na kina mama wanapokuwa mashambani, wanafanya palizi kwa mikono, wanapata shida sana. Vibarua nao hawashikiki. Kwa hiyo tukaona tuje na ubunifu huu sasa ili imrahisishie mkulima kusafisha mashamba yake ama kufanya palizi kwa urahisi. Mashine hii ina uwezo wa kupalilia eka moja kwa muda wa masaa 3 hadi 4 na inatumia tu lita 3 kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo pana tija kubwa sana. Kwa maana sasa hivi kupalilia shamba ni kama 45,000 hadi 50,000. Kwa mashine hii unaweza kutumia shilingi 15,000 pekee kuweza kupalilia eka moja. Kwa sababu unahitaji tu kumpa kijana shilingi 5,000 kuokota mashine hii, na mashine unaweka petroli lita 3. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani mashine iko na tija kubwa. Mashine hii pia inaweza ikafanya kazi ya kufyeka. Unabadilisha jembe la kufanyia palizi, unafunga panga boy, sasa unafyeka majani marefu hasa kwenye mashamba ya mazao ya kudumu kama vile minazi, mashamba ya miti, mashamba ya miogo, mikarafuu na mingine inayokaa muda mrefu kwenye mashamba. Hii inasaidia kazi ya kusafisha mashamba hayo.
Watazamaji, natumaini mmeweza kushuhudia VETA ilivyofanya mambo mazuri hapa John Mwakangale, alikadhalika kule mikoani. Na kwa taarifa tu, watu ambao mnaijua nchi ya Ujerumani na maendeleo yake ya sayansi na teknolojia, Ujerumani imeweza kuendelea kwa kuimarisha vyuo kama vya VETA. Ile programu ya wanajenzi imeanzia Ujerumani. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali ya Tanzania tukiboresha VETA, tukaijengea uwezo, Watanzania wakajengea uwezo wa kiufundi, Tanzania tutakuwa tuna maendeleo kama Ujerumani. Kwa kumalizia sasa, tumeona mambo makubwa mazuri ambayo mmeyafanya. Una wito gani sasa kwa wadau wenu wa VETA kuhusiana na kazi nzuri VETA mnaoifanya na mnaolifanyia taifa hili?
Katika kuhitimisha, cha kwanza tuseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais alivyoingia madarakani alitaka kuhakikisha kwamba ili kuweza kuimarisha nchi, kuweza kuwekeza, watu waweze kuwaita wawekezaji waje wa kutosha, uifungue nchi watu waweze kuja kuwekeza. Maana yake lazima pia wewe umeiandaa nguvu kazi itakayokuwa ina uwezo wa kushiriki katika shughuli hizo za uzalishaji na shughuli hizo za uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliona pia ni vema kuhakikisha huduma ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini inatolewa katika ngazi zote, kuanzia katika ngazi za wilaya hadi kwenye ngazi za mikoa. Na ndio maana tunasema aliweza kuhakikisha kwamba anatenga fedha na anatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hivi vyuo ili kuhakikisha kila mwananchi wa Kitanzania anakuwa anapata elimu, ujuzi ambao utaweza kumshirikisha na kumfanya aweze kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo katika hilo eneo, na mimi pia nipende pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili. Lakini pia tunaishukuru Wizara yetu ya Elimu inayosimamia sera, inayosimamia utekelezaji wa shughuli za VETA katika kuhakikisha kwamba shughuli za VETA zinafanyika na mambo yote ambayo yanatakiwa wananchi wayapate, ujuzi, uelewa na bunifu mbalimbali wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Elimu inaongozwa na Profesa Adolf Mkenda kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya. Lakini pia na sisi tunapenda kuwakaribisha wananchi na tunawashukuru wananchi wa Tanzania. Tunafanya ujenzi katika maeneo tofauti, wananchi wanashiriki, tunafanya ujenzi na tunawashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi. Tunasema kwamba waendelee kushiriki na VETA, lakini pia waje VETA kuweza kupata ujuzi, waje VETA waweze kupata mafunzo, bunifu zao ziweze kuboreshwa, na mwisho wa siku mtu aweze kujiajiri na aweze pia kuajiri watu zaidi na yeye mwenyewe katika kuhakikisha anachangia Katika shughuli za kiuchumi, lakini anachangia pato. Lakini mwisho kabisa nipende kuwashukuru wanajumuiya wote wa VETA, watumishi wote wa VETA kwa kujitoa, kwa kufanya kazi, kwa kuhakikisha kwamba ile nia ya Mheshimiwa Rais, nia ya wananchi tunakuwa tunawapatia na wanapata huduma zile ambazo wanazipata katika mwisho wa siku kujiweza kujikomboa. Lakini pia tuwakaribishe VETA kwa ajili ya mafunzo katika vyuo vyetu vyote nchini vilivyopo, lakini pia waje kushiriki na sisi VETA katika huduma mbalimbali tunazozitoa. Karibuni sana na tunawakaribisha sana. Asante.
Jamani, na mimi naomba nikushukuru kwanza wewe CPA Antony Kasore. Wapenzi watazamaji, siku zote hizi taasisi kuu muhimu za nchi huwa zinaongozwa na viongozi watu wazima, wale wanaokaribia umri wa kustaafu. Wanafanya kazi nzuri kama alifanya Engineer Zebadia Moshi akastaafu akiwa VETA, mkurugenzi mwingine mkuu wa VETA akastaafu akiwa VETA. Sasa huyu ni mkurugenzi mkuu kijana CPA Antony Kasore, unawabeba vijana, yaani kuonyesha vijana wakiaminiwa wanaweza. Hii VETA sasa inapaa na ni kijana anaoipaisha. Ina maana vijana wakiaminiwa kama alivyoaminiwa Kasore, Watanzania tutakuwa na vijana ambao wanaweza wakafanya mambo mazuri. Na mimi nasema asanteni kutuaminia PPR kutangaza vipindi vya VETA, na hayo aliyosema kuhusu wale vijana 420. Tutakuja kipindi cha mwisho cha siku ya tarehe 8 8 8, mtaona hao vijana 420 waliopikwa na VETA wanapopewa zile zana na mheshimiwa mwenyewe. Naomba nisiliongee sana hilo, tutalimalizia siku ya 8 8. Kwa sasa hivi jamani, naomba ukaendelee na kazi nyingine, na sisi tunaendelea na vipindi vya 88 na PPR kutoka hapa John Mwakangale Uyole Mbeya. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha 88 na PPR kwa siku hii ya leo. Leo ni tarehe 7 mwezi huu wa 8, kesho ndio tarehe 8 yenyewe, kilele cha 88. Kwa hiyo kesho jamani, ndio kesho. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR na wale wanaotangaza na mimi, nawasisitiza tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine ambacho ni cha mwisho cha 88 na PPR. Pasco Mayalla, asanteni na kwaheri.